Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika vipindi vilivyopita tuliangalia masala ya at-tashaum wa tiyara, kwa maana kutia nuksi mambo na labda kuona kwamba kuna baadhi ya mambo yanasababisha nuksi katika mambo, ikiwa ni wakati au ikiwa ni kitu na kadhalika. Sasa Al-Imamu An-Nawawi rahimahullah katika Sharhi Sahihi Muslim, katika kulifafanua zaidi suala hili amesema at-tatayuru au at-tashaum, suala hili la kutia nuksi, asluhu shay'ul makruh, asli yake ni kitu ambacho ni chenye kuchukiwa, min qawlin au fi'lin au mar'iyin, ikiwa ni neno au kitendo au kitu kimeonekana ndo ambacho kimesababisha mtu kuchukia jambo kufanya. Wakanu yunaffirun, na walikuwa huko zama za ujahilia walikuwa wanawakimbiza watu adhibba watuyur, kwa maana walikuwa wakiangalia wale ndege, wanawakamata ndege wanawarusha, kwa maana mtu anakaa katika nyumba yake anamrusha ndege. Kwa hiyo fa in akhadhat dhata alyamini tabaraku bihi, ndege yule akienda upande wa kulia basi wanaona baraka kwamba kweli jambo langu hili lina kheri, au ndoa yangu hii ina kheri, au safari yangu hii ina kheri, akienda upande wa kulia. Na akienda upande wa kushoto manake wanaona kwamba kuna shari hapo. Kwa hiyo kama amepanga safari manake anaifelisha safari hiyo, kama amepanga ndoa manake anaifelisha ndoa hiyo na kadhalika. Kwa hiyo walikuwa wakitegemea vitu katika kuwaonesha mambo yao ya kheri au mambo ya shari, na jambo hilo ni jambo ambalo linapingana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Muislamu anatakiwa amtegemee Mola wake, asitegemee ndege, asitegemee mtu na kadhalika. Na kama tulivyoona katika hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man raddathu tiyaratu min hajatihi faqad ashrak, yule ambaye atairudishwa na haya mambo ya kutia nuksi kufanya haja yake, basi huyo amekuwa amemshirikisha Mwenyezi Mungu. Wakasema, ya Rasulullah, ma kafaratu dhalika, ni ipi kafara ya hayo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, an yaqula ahaduhum, ni ile kusema mmoja wao, Allahumma la khaira illa khairuk wala tayra illa tayruk wala ilaha ghairuk, yani ewe Mola, hakuna kheri isipokuwa kheri yako, wala hakuna nuksi isipokuwa ile ambayo umejalia wewe iwe hivyo, na hakuna Mola zaidi yako ya Rabbi. Kwa hiyo ukisema maneno hayo, ukihisi kwamba labda umepata kitu katika nafsi yako, basi sema maneno haya, Allahumma la tayra illa tayruk, Allahumma la khaira illa khairuk, wala tayra illa tayruk, wala ilaha ghairuka. Basi ukisema mambo hayo, basi tayari pale umeshajikinga kutokana na ile shari. Kuna baadhi ya watu akikanyaga mdudu fulani tu anasema do, umeshapotea. Wengine wakisikia sauti ya ndege fulani, basi anaona kwamba hapa kuna kifo kinakuja. Wengine ukiingia mwezi fulani, basi wanasema hatuwezi kufunga ndoa katika mwezi huu, au hatuwezi kusafiri na kadhalika. Yote haya ni mambo ambayo hayafai Muislamu kuwa nayo, kwa sababu atakuwa anatilia shaka mambo ambayo hayapasi kuyatilia shaka. Kwa hiyo kama tulivyosema katika vipindi vilivyopita kwamba kinachotakiwa Muislamu amtegemee Mola wake au afanye istikhara ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba mmoja wenu anapopatwa na jambo basi asali rakaa mbili. Akishasali rakaa mbili hizi basi akishamaliza amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema Allahumma inni astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alazim fa innaka taqdiru wala aqdir, mpaka mwisho wa ile dua. Halafu anataja lile jambo lake, ya Rabbi, ikiwa jambo langu hili lina kheri basi niwafikishe mimi lifanye jepesi, na kama jambo langu hili lina shari basi niepushie nalo na ulipeperushe kabisa na unikadirie kheri popote ilipo, kisha unibarikie katika jambo hilo. Hiyo ndiyo dua ambayo unaweza kuiomba, na kama kuna shari basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea na utajiona kwamba moyo wako unakuelekeza katika lile jambo ambalo ni la kheri. Kwa hiyo tunamwomba Allah Azza wa Jal atupe iman Ya kuweza kuzilinda imani zetu kutokana na ishara zozote zile za shirki na kuweza kutekeleza tauhidi kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.